Karibu Lily Anapika. Leo tutapika keki ya vanilla kwa kutumia gel. Tutatumia ladha ya vanilla, hii ndio cake improver au cake gel. Tutatumia mafuta ya kupikia, unga wa ngano, sukari pamoja na mayai 4. Vipimo vyote nitaviandika na kuvituma. Hatua ya kwanza ni utachukua bakuli kubwa na utaweka hayo mayai 4. Baada ya hapo utachukua sukari utaweka, alafu utachukua ladha ya vanilla utaweka, na mwisho utachukua cake gel au cake improver na yenyewe utaweka. Baada ya hapo utachukua hand mixer na utakoroga. Sasa huku kukoroga itakuchukua dakika 3 mpaka 4 kwa sababu tunataka tupate mchanganyiko ambao ni povu zito jeupe. Yaani utakuja kuona kama inakuwa kama Big G inavutika. Kwa hiyo utakoroga huu mchanganyiko wako. Kwa jinsi unavyozidi kukoroga utaona unaanza kupanda na kujaa na pia unaanza kuvutika. Kwa hiyo utakuwa hivi. Hapa sasa ukifika hatua hii utajua kwamba mchanganyiko wako uko tayari. Sasa baada ya hapo utaendelea tena bila kuzima mashine na utaanza kuweka unga kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga. Usiache kukoroga. Kwa hiyo unakoroga kwa mashine na spidi weka, unaweza kuweka spidi kubwa au spidi namba 3. Kwa hiyo weka unga huku unaendelea kukoroga. Usiweke mwingi kwa wakati mmoja. Weka kama hivi kwa portion kama ambavyo nafanya ili kuepuka unga mwingi kwenda kujifunga na huu mchanganyiko. Kwa hiyo utaendelea kukoroga na huku unaweka unga, na utakapomaliza kuweka unga au kadiri unavyozidi kuweka unga utaona kwamba mwingine hauchanganyiki wote, unabaki pembezoni mwa bakuli, na huo na wenyewe inabidi uhakikishe kwamba wote unaupitia ili kuweza wote kuchanganya na huu mchanganyiko, ili kuepuka kuja kuwa na keki ambayo ndani yake kwanza haitaiva. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako, na baada ya hapo utazima mashine na utapitisha kama ni mwiko, kama ni spatula pembeni ili kuweza kutoa ule unga ambao utakuwa umebaki pembeni. Sasa kama ulikuwa hujawasha oven, huu ndio wakati wa kuwasha oven yako na uweke moto wa 180 juu na chini, okay? Kwa hiyo utaendelea utakoroga na spatula, na baada ya kuhakikisha kwamba umefunga kila kitu katika huu mchanganyiko wako, utapitisha tena mashine ili sasa kuweza kukoroga kila kitu ndani ya huu mchanganyiko. Yaani kila kitu kichanganyikane pamoja vizuri ili keki iweze kuiva. Kwa hiyo baada ya kuchanganya kama dakika 1-2, hatua inayofuata sasa utazima mashine na utachukua mafuta yako ya kupikia na utayaweka. Na baada ya hapo ukishaweka mafuta sasa, ukiwasha mashine weka spidi ndogo kama ni namba 1, alafu utachanganya kwa muda usiozidi dakika 1. Usichanganye sana. Utachanganya kwa muda usiozidi dakika 1, yani chini ya dakika 1 ni sawa. Baada ya hapo utazima na utachukua spatula au utachukua mwiko au kijiko unachochanganyia na utakoroga vizuri ili mafuta na yenyewe yaweze pia kuchanganyika na mchanganyiko. Sasa hapa mchanganyiko wa keki uko tayari. Hatua inayofuata ni utaweka kwenye tin. Mimi nimetumia tin 2 za inchi 7, na mara nyingi kitu ambacho nafanya huwa ninapima keki kwenye mzani kabla sijaziweka kwenye oven. Hii ndio kitu ambacho nafanya kama ni keki za biashara, napima na kujua kwamba kama hizi za leo keki zote mbili zimekuwa za gramu 271. Huu mchanganyiko wa keki katika kila tin umekuwa ni gramu 271. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako. Hizi ni tini za inchi 7, unaweza ukatumia tini ya inchi, ili keki itoke vizuri tumia tini ya inchi 9. Baada ya hapa utapika keki kwa muda wa dakika 25 hadi 30. Dakika 25 hadi 30, lakini kumbuka kabla hujaitoa uchukue kijiti uchume katikati na uhakikishe kwamba Imeiva vizuri. Kama unavyoona baada ya dakika 27 keki zilikuwa tayari, na taigeuza na kuitoa ili uone jinsi ambavyo ilivyoiva chini. Umeona chini imeiva, ukibonyeza narudi juu yenyewe, na hata juu pia mnaona na wenyewe imeiva. Kwa hiyo nitakata keki uione jinsi ambavyo imetoka kwa ndani. Hizi sasa ndio zile keki ambazo mtu anakuambia nataka keki ya shilingi 25,000, 30,000. Ndio hizi sasa, kwa sababu hutumii vitu vingi na haina complication nyingi. Nasubiri mrejesho wako.